Tumefika katika ofisi ya CCM hapa. Lengo letu kuu tulikuwa tunafuatilia kupata habari za mbunge wetu, alikuwa mbunge na anaitwa David Ernest Silinde, kama amechukua fomu ya kuwania ubunge. Sasa tukakuta bado, tumeona tumlipie fomu hiyo ya kuchukua ubunge na tumekwisha lipa tayari. Na sisi kama madereva pikipiki tumeona kwamba huyu mtu achukue fomu ili aweze kuendeleza, kwa sababu wakati awamu iliyopita tulinufaika. Sasa mimi kama kiongozi na wanachama wangu pia tumeona tusiishie hapa pia.
Lengo kuu ni kuja hapa kuhakikisha na kuja kujua kama Mheshimiwa Silinde anachukua fomu au la, maana ukimya umekuwa mwingi sana, na kwa taarifa nilizonazo kesho ni mwisho. Sasa kila tukifuatilia tunaona ni kimya, kila tukifuatilia tunaona ni kimya. Leo tukaamua tuibuke hapa tujue anachukua au achukue. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama bajaji na bodaboda, yule mtu bado tunamhitaji. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, ila haki zake mpeni. Mheshimiwa kwetu Tunduma amefanya mengi katika awamu hii chini ya Mama Kizimkazi, Mama Samia ametufanyia mengi. Sitaki kuzungumza, kila mtu mwenye akili timamu analijua hilo. Lakini kwa upande wetu wa bajaji na bodaboda tumenufaika sana, naweza nikasema hivyo, hususan mikopo kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, chini yake tumepata sana mikopo, na bado kuna vijana wangu wengine wako mbioni kupokea mikopo. Yote haya ameyafanya yeye. Sasa kwa nini sisi tusitoke kipaumbele na kutoa gharama zetu kuhakikisha huyu mtu anarudi? Nichukue nafasi hii kuwaomba wajumbe wanakwenda kupiga kura hapo ndani kwamba wanatakiwa watambue hatima ya wanatunduma na Tunduma kwa ujumla ipo mikononi mwao. Yaani wao wakikosea watakuwa wametukosea pakubwa sana. Sisi tunaomba turejeshe huyu mtu, bado tuna kazi naye, tuna imani naye.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.